Awali Mkali,
Hawa Ali Mkalipa. Mzaliwa wa wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani? Wewe mzaliwa Dar es Salaam, nyumbani kwenu asili.
Nyumbani kwetu asili Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Bibi yangu alikuwa anaishi Kariakoo.
Kariakoo. Okay. Kabila gani wewe?
Mama Mmakonde, baba Mmakonde.
Baba Makonde,
Mama Mmakonde, baba Mmakonde.
mama Makonde, baba Matumbi. Okay. Una miaka mingapi?
Na miaka 40.
40. Watoto walikuwa wanawapeleka wapi?
Watoto. Nilivyomuona huyu mtoto mdogo alivyozidiwa, unaona, nikasema hospitali siifahamu iko wapi.
Kwa mfano mdogo.
Ikabidi yule mtoto mkubwa nikamwacha kwa jirani tu, nikasema naomba nikabidhi na kukabidhi huyu mtoto kakangu, sikujui hunijui.
Faizali ukamwacha kwa jirani. Huyu mdogo unampeleka wapi sasa?
Ehe, huyu mdogo ndio nikamchukua mimi moja kwa moja mpaka hospitali ya Nzega.
Kutoka pale Tabora ulimwachia yule mkubwa Tabora. Yule mdogo ukapakia kutoka Tabora ukaenda mpaka Nzega.
Kufika hospitali ya Nzega yule mdogo akalazwa. Nilimuona tu mtu tu kaja tu kanimwagia akasema, hawa hapo watoto wao. Unaona kile kitendo, mimi nikaanza,
Mimi nimeuliza tu unakopeleka watoto ni wapi. Umeniambia kutoka Tabora.
mimi nilikuwepo na nia nzuri na watoto.
Tabora ukamchukua.
Unaona, sikuwa na nia mbaya. Kuna dada yangu anaitwa Mama Imali anakaa Bukoba. Nikasema watoto ngoja nichukue nende nao wapi?
Bukoba. Kumbe sio Mwanza, ni Bukoba.
Bukoba. Nani mtu wa Mwanza, eti Bukoba, mtu wa Mwanza.
Mwanza.
Ndipo hivyo.
Basi asante. Panatosha hapo, pengine tutaenda kuikia kule kituo. Tulipokea taarifa ya kupotea kwa watoto wawili, Faizali Mashaka Juma pamoja na Farhana Mashaka Juma. Tukio hilo lilitokea katika eneo la hapa hapa katikati ya mji. Baada ya kupokea taarifa hizo, jeshi la polisi lilichukua hatua ikiwa ni ufuatiliaji wa tukio hili la kupotea kwa watoto wawili pamoja na kushirikisha vyombo vingine. Subiri. Pamoja na kushirikisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini pia nichukue fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukushukuru sana wewe binafsi, kukushukuru wewe binafsi pamoja na ofisi yako. Lakini pia nashukuru uongozi wa machifu, lakini nashukuru wasaidizi wangu ofisini wote ambao baada ya kupata taarifa hii ya tukio hili kubwa wote hatukupata usingizi.
Nimesimama pia mbele yenu leo kwa ushujaa mkubwa sana kwa tukio kubwa ambalo limetukuta la watoto wetu wawili kuibwa na wote wakiwa ni wa baba na mama mmoja. Nitumie nafasi hii kama alivyokushazungumza RPC, historia ya ukamatwaji wa mama huyu imekwishaelezwa, lakini tangu siku ya kwanza liliporipotiwa, askari wetu katika mkoa wetu wa Mbeya walitawanyika katika pande nne za mkoa wetu, na hata inaporipotiwa kwamba watoto hawa wako Nzega, tayari vyombo vyetu vya polisi ndani ya mkoa vilikuwa vipo kwenye maeneo ya tukio na vikiendelea na kazi maalum ya kuangalia watoto hao walipo, kwa sababu walikuwa wameachanishwa. Mtoto wa kiume alikuwa kivyake na mtoto huyu wa kike naye alikuwa kivyake. Baada ya mtoto wa kike kuwa kidogo, baada ya mtoto mmoja kama alivyosema RPC kuumwa kidogo, lakini baadaye huyu mama alijitetea kwamba ni kichaa. Sasa mimi nafikiri mpaka muda huu ambapo amefika hapa, tungeona anafanya vitu vya ukichaa, tungeona anaokota makopo, lakini hakuokota makopo, akaokota watoto. Mnaweza mkaona ukichaa mzuri wa huyu mama ulivyo, kwamba badala ya kuokota makopo aliona aanze kuokota watoto. Maana yake ni kwamba ana akili nzuri ya kutambua kwamba huyu ni mtoto, akaamua kuondoka nao. Na kama alivyosema Chifu Mwashinga, ataeleza vizuri kulingana na vyombo vyetu vya dola kwamba alikuwa anapeleka wapi, kufanya nini, lakini ukimwangalia tu kwa haraka haraka unaziona element za ushirikina haraka haraka, na hili siwezi hata kulificha. Unaziona element za ushirikina haraka haraka. Na kwa kweli nitumie nafasi hii kupongeza sana umaridadi, ukakamavu, ushupavu, ujasiri wa jeshi letu la polisi mkoa wetu wa Mbeya. Haya ndiyo mambo mazuri ambayo jeshi la polisi linayafanya.
Watoto hawa wamepatikana, lakini naomba kama kuna mkurugenzi hapa wa hospitali yetu ya rufaa, watoto hawa wakafanyiwe uchunguzi bure, vipimo vya serikali vyote wafanyiwe pale, na kama kutakuwa kuna tatizo lolote la kiafya watibiwe, pamoja hata na wazazi. Watu wa counseling psychology wako hapa, basi wawasaidie pia wazazi kwa counsel vizuri, ili angalau waweze kurudi kwenye mudi ya kuweza kuwalea watoto na pengine hata kuongeza watoto kwa palipo na majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Ambaye ni mtoto mkubwa kati ya watoto wawili waliokuwa wameibwa, na sasa namkabidhi mzazi wake mtoto akiwa salama kwa ajili sasa ya kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi, kama kuna mambo mengine anaweza kawa aliathirika kutokana na vyakula alivyokula, kutokana na kutokupumzika na vitu vingine vya kimazingira. Basi nitumie nafasi hii kukabidhi mzazi.
Ambapo sikutegemea hili jambo, hili tukio. Mimi namshukuru sana RPC wetu wa Mbeya kwa kutushirikisha wote kwamba kumetokea jambo la kupotea watoto. Pili, tulioshirikiana nao pamoja na Mjata tumefanya hiyo kazi nzito sana. Ninachozungumza kwa niaba ya machifu wangu wa Mbeya, kwa kweli tulishiriki pamoja kwa kusikia mwito wa RPC, kwa sababu na ndio mlinda amani ndani ya mkoa wetu, ndani ya mkuu wa mkoa wetu Chalamila. Kwa hiyo hatukusita kwa kuamka mara moja kwenda kusaidiana, lakini kwa nguvu ya Mungu, mimi tangu nazaliwa sijawahi kumuona mtoto aliyookotwa akapotelea Mbeya, akaokotwa sehemu kilomita mkoa sijui mikoa mingapi kupita kutoka hapa kwetu. Hiyo ni bahati, ni nguvu ya Mungu mpaka amewaleta wa mkoa wazima, na dua zote tulioliomba wakati tunatafuta watoto, kila mmoja aliomba dua lake, na Mungu ni mkubwa mpaka akapatikana. Hata anasema kichaa ni mwongo, hii kichaa, na tulimwambia mtu yote atakayepatikana atakimbia kichaa, ataleta watoto, na kweli ameleta watoto.
Ambavyo mlikuwa mmesikia mashirika mbalimbali yakawa na sisi machifu, uongozi, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa walikuwa bega bega na sisi RPC, ambaye muda wote alikuwa na mimi bega kwa bega masaa 24. Kwa kweli namshukuru sana mpaka juhudi za leo tukawa tumeweza kurudi katika mkoa wetu kwa maana nyumbani. Ya kwanza ambayo iliisha ni ile wiki ambayo watoto wangu sio wote sikuwaona, kuzingatia mtu mdogo ambaye alikuwa na mama, na mpaka tunaendelea mpaka hivi leo ni wiki ambayo imeanza kuwaona, na mpaka nilikuwa nimeona kule Nzega, yani nilikuwa hata sijaamini kwamba ni wao, lakini narudi nyumbani bado naona kwamba wako na mimi. Kwa imekuwa ni siku ambayo ina furaha sana katika hizi wiki mbili. Ni kitu ambacho nime experience, ni siku chache sana za mwaka ambazo zilibaki, kiangalia tarehe 28, lakini mpaka kufika tarehe 1, tarehe 2 ambapo wanagundulika kwamba wamepatikana, kwa kweli kwa kipindi kigumu sana kwangu.